Wakazi wa Kigogo Darajani katika mkoa wa Dar es Salaam wamelalamikia kero ya maji machafu yenye kemikali yanayotiririshwa kutoka viwandani katika mto uliopo Kigogo Darajani, ambayo yanaathiri afya ya wananchi na mazingira kwa ujumla.
Kero hii inasababishwa na viwanda ambao viko jirani na maeneo haya ambayo ni wakazi walipo. Ndio kinachosababisha kero hii ya maji ya kutiririka maji ya aina mbalimbali. Kwa sababu ukichunguza sana ni kwa sababu kama hawa jamaa ambao viwanda hawana mabwela yaweza kuhifadhia maji na kuanza kutulia ili wasafirishe sehemu husika.
Nilikuwa naziba maji yanaingia shambani na kuwa mnapata mipunga ajabu tu, lakini siku hizi kuanza kujenga viwanda huko juu maji ndio maana kaanza. Zamani maji yalikuwa meupe sana, maji hayana tatizo, maji mtu unaziba yanaingia kwenye shamba, unakuwa unapata mazao mazuri. Hata mipango ya kulimalima bustani za mboga mboga zilikuwa watu wanatumia maji haya haya.
Kuhusu huu mto, kusema kweli unazuru vitu vingi sana, sababu unatiririka kemikali nyingi kupitia viwanda, na pia ukiangalia raia wenyewe wanapanda mboga mboga humu, na hizo hizo mboga mboga tunauziwa sisi wenyewe.